Khitma, kama wanakusudia khitma kwa maana khitma ile kusoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, hakuna ishkali. Kusoma khitma kwa maana umekaa na masafa yako umesoma sura Fatiha mpaka Nas, hiyo khitma wanasema hivyo, hii haina ishkali. Na kama unakusudia khitma kwa maana ya hizi khitma zinasomwa baada ya mtu kufa siku tatu au tatu wanaita ingine, hii ni bid'a. Hii ni bid'a. Tunakujibu kwa ikhtisar. Kama hujaridhika na jawabu utarejesha swali ili tukufafanulie zaidi, lakini ni bid'a, haikufanya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba, bali imekuja mwishoni katika zama za matabiina, inaelezwa ndio walikuja na mambo ya talqini, wengine wakaleta leta mambo hayo ya kusomea si Qur'an inafika kwa maiti, yafika kwa maiti, wakaleta zoba za shubuhat. Lakini sahihi kwamba khitma, usomaji wa khitma ni bid'a, na tumeeleza kwamba haya mambo ya mabida, bida nyingi katika bida bida nyingi zinabaki kwa kuwekewa vitu vinginevyo, sio vile vitu ambavyo vimeambiwa ni bida. Bida ya khitma inabaki kwa sababu kuna ubwabwa ndani yake, kadhalika maulidi. Kwa hiyo kama ni wakweli mashehe hao wanasoma khitma, msiwape hela, ingawa angalia wanafundisha watu bakhili, maana ukisema wanafundisha watu bakhili, msipike ubwabwa, basi wanafundisha watu roho, ndio hoja zao. Lakini hebu ondosheni, sisi tunaombea dua maiti. Kumwombea dua maiti si ibada, unapata thawabu. Unaambia shehe jazakallahu khaira. Ndio Mtume alivyosema, man sana ilaikum ma'ruf madha fakafi fa inna mtajidu ma tukafiuna fadha fado. Basi tumekuombea dua shehe jazakallahu khaira. Halafu tuone kesho, mwambie mzee, sasa na kesho tuna hikma sehemu nyingine, naomba uje uone kama atakuja shehe. Yaani wamemaliza hitima zao, waambie Waislamu jazakumullahu khaira. Tunashukuru kwa kumwombea dua maiti wetu huyu, tunawashukuru sana, Allah alipe kheri. Tutaonana mara nyingine, na mwezi ujao tuna hitima nyingine, naomba afike. Alafu watu waondoke, waone kama watarudi. Watu wanapata ubwabwa akhi. Hitima ni ibara ya kupata ubwabwa, hitima ni ibara ya kula, na vile vile maulidi. Ama kama dua, sisi wote tunathibitisha kwamba tunaomba dua kila siku. Rabbana atina fid dunya hasana, Allahumma fil lil mu'minina wal mu'minat, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wanaingia mpaka maiti zetu. Kwa dua tunaomba. Hii ni ibara tu kutengeneza mtandao wa kula ubwabwa. Sasa nataka kuutetea kwa hoja ambazo hazina.